Kwanza nimshukuru tu Mungu kwa namna ambavyo riziki inaingia. Nikikumbukumbu yangu inanionyesha mimi nilifeli darasa la saba. Yaani mtihani wa la saba niliona ni mgumu sana. Sikuelewa chochote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuona mpaka leo hii makampuni yanakuja yanakuamini, yanakupa kazi, unafanya kazi kwenye kampuni kubwa kama Wasafi na vitu kama hivyo, unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. La kwanza. La pili, kuhusu mafanikio, watu wengi wanaamini mafanikio ni nyumba, ni magari. Ndio mafanikio wengi ambao wanakimbilia huko. Ndio maana utaona hawa ambassadors wadogo wadogo hawa ambao nimewafundisha kazi wanakimbilia kwenda kununua matofali sana, matofali matofali lakini mimi nitawaonyesha kitu tofauti na nitawaonyesha kabla mwaka huu haujapinduka. Nitawaonyesha Baba Levo ni nani, Baba Levo yuko kwenye level gani. Kabla mwaka huu haujapinduka mtaona. Kuhusu nyumba, najua hiyo ni mentality ya sisi watoto wa Kiafrika kwamba ili mtu mwenyewe hana hata nyumba, amepanga, amefanyaje, sijui kama unanielewa vizuri. Pia tutawaonyesha nyumba ambayo kiuhalisia mimi kwangu naifanya, kwangu naona kama ni hasara. Kujenga kwangu mimi ni hasara. Hizo fedha ambazo nachukua zaidi ya milioni 900 kuwekeza kwenye nyumba, nikichukua milioni 900 nikiwekeza kwenye biashara, nafungua Swahili Restaurant Istanbul, nafungua Swahili Restaurant Canada, ambayo hiyo milioni 900 itazunguka itakuja kujenga nyumba taratibu. Lakini kwa sababu ya sifa zilizotujaa na mbwembwe zilizotujaa, inabidi ngoja nijenge watoto wangu nisije nikafa, watoto wakaanza kupata muhao. Lakini kama ningewachia watoto biashara wasingepata muhao vile vile, wangekuwa na biashara yao inawaingizia fedha, lakini nyumba wanaweza wakagombana wakauza na biashara ikawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo nitawaonyesha utofauti. Mimi cha kwanza nawafundisha kazi, wajifunze kufanya kazi. This time tunaenda international level. Yes.
Mimi namalizia ili wengine nao ulize maswali. Mimi niachane na mambo ya maswali haya. Bilevo, tumeona posti zako nyingi na hata jana tuliona posti ya Harmonize anamuonya Gina hapo kuhusu madongo, sio mna movie zenu mnaziendesha huko.
Yeah.
Tumekuona wewe pia ukiwa unapinga sana tuzo tatu za jeshi. Ni nini labda unaona Harmonize ya deserve kushinda au labda mna agenda ambayo mnaiendesha, labda hamtaki kutoa appreciation kwa mtu ambaye kachukua tuzo tatu au nini?
Ukiangalia zile tuzo anayeshangilia ni Harmonize peke yake.
Una uhakika gani?
Umeona nani kaposti?
Hapo sio na media zote.
Wewe si mwandishi wa habari. Zile tuzo wamepokea wasanii wengi.
Kapokea mpaka na BASATA shehe.
Simuona wamepokea wasanii wengi tuzo. So wameshinda tuzo wasanii wengi. Ni msanii gani ameposti?
Afrika nzima. Wengi wengi wana wasanii wa South Africa.
Yupi? Wa South Africa.
Shida ni kuposti baba
Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu.
Ongea tu, ongea tu, ndio mwandishi.
Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata Kakobe anaweza kaamua anatoa tuzo za makanisa na nini. Yaani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote. Ni yani kwanza bila shaka itasema ataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yaani upokelewe kwenye utoto. Unajua sisi hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina walioposti huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wa wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wamepost. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize iza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani.
kwani kuto
Hivi unaelewa?
Wewe unahisi nini?
kuposti ndo
Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake.
Lakini Diamond anazo pia, alishawahi kupost, I think
Kwa hajapost Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kupost, vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya, au sio bana?
ashawahi kupost nyuma.
Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, sio ya Bongo Flava, sio vitu gani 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 jamani, eh? Ati Omega kamkalisha Burna Boy. Hivi unajua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa kwenye hata kwenye kula hapa Swahili Restaurant.
lakini Baba Levo kwenye hilo hilo Baba Levo inaonekana inaonekana kama ni dhihaka kwa baadhi ya wasanii wengine wakichukua tuzo kama hamu appreciate. Mfano mmoja wapo, msanii Rayvanny alionyesha furaha sana kuona wimbo ambao amefanya na Maluma umekuwa kwenye album ambayo imekuwa nominated tuzo kubwa za Grammy, na yeye akaposti kwa kitu kikubwa, kwa sababu hamna msanii wa Kitanzania ambaye amekuwepo hata kilele.
Lakini mkubwa wewe ilionekana kwenye akaunti yako kwanza ulicheka sana pale kwenye comment, lakini pia ukaja ukaposti post ambayo una dhihaki fulani hivi.
Unasema tutaona.
Unajua shida ni wewe unaunganisha vitu. Mimi na Rayvanny utakuja kusababisha niue bure. Kwa sababu mimi na Rayvanny kila siku ya Mwenyezi Mungu tupo wote. Yaani usimuona hapa sasa hivi nimeamka naenda kazini, nikitoka kazini nitakuwa na Rayvanny mpaka usiku saa 10.
Mwaka mnakuwa wapi?
Tuko tunazuruzuru tu huko na mambo yetu ya kuenjoy enjoy nini, tunakaa sehemu tuna enjoy. Harmonize nikikutana naye ananipa hela hiyo siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani?
Kwa maana hiyo wewe na Rayvanny mnataniana.
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Ile Grammy, yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa.
Hawezi kuwa wa kwanza. Wa kwanza yupo nani? Nandi. Na msanii wa Jamaica alishakuwa nominated na akashinda tuzo mwaka huu.
Na kwenye nini?
Nandy alishiriki album.
Alipewa tuzo.
Alipewa, unapewa ile
Certificate.
yes.
Okay, sawa. Okay.
Wa kwanza.
Tukubaliane na Ricky Media. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa.
Kwa nini?
Kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Tadadiko na Kilatini wale.
Latini.
Yule jamaa hawezekani, yule Maluma. Na hiyo tuzo ya Tetema na Diamond yumo. Tetema Diamond hayupo?
Hayupo kwenye hayupo.
Hamna cha kusema remix. Tetema ni ya nani?
Hayupo.
Maluma angeionea wapi?
Ya Diamond
Bila Diamond kusupport.
Baba Levo tumalize.
Lukuga yumo.
Sawa.
hayupo.
Baba Levo tumalize kwenye hilo.
Na Lukuga yumo kwenye hiyo. Kwa sababu yeye ndo alipromote yule Maluma kaona nini nini.
Tumalize.
Yes, ndo alimpromote Rayvanny. Alimpromote Rayvanny mpaka Lukuga nanili Maluma kaona kama kuna wimbo unaitwa Tetema ni nani? So WCB.
Kwani wewe unalazimisha?
Ni WCB, so WCB. Sasa hayo sio mafanikio ya WCB.
Sasa hayupo kwenye collab ile ya Mama Tetema.
Kule collab gani? Kama WCB, kama Lukuga akiona mtoto wake anapata tuzo, anashangilia eti yeye ndo kamtengeneza.
Kubali kwamba hayupo kwanza kwenye ile ngoma.
Kwenye nini? Kwenye Tetema yumo hayumo?
Mama Tetema.
Hayupo Mama Tetema.
Mama nini?
Mama Tetema.
Kwenye Mama Tetema ni Maluma ameamua kuchezesha ili kuepuka mambo ya copyright.
Copyright gani?
Okay, sawa. Okay, sawa. Hayupo lakini mtoto wake ndo kachukua.
Asi ameshatoka WCB?
Ina ubaya gani hiyo?
Si ameshatoka?
Hiyo ina ubaya gani?
Si ameshatoka?
Lakini hata ukitoka si unakuwa, kwani ukihama kwenu ndio unabadilika kutoka kwenye mtoto wako?
Wewe ukiachana na mke wako bado anaendelea kuwa mkeo.
Nani?
Mkeo.
Kama nishamzalisha matoto.
Baba Levo una hapa kwenye issue ya Harmonize umekiri wewe mwenyewe hapa leo na hii itaenda kubaki.
Sawa.
Anakupa fedha.
Harmonize nikikutana naye, nakutana naye kwenye kasino wapi wapi. Tukikutana ananikubali jamaa yake, ananitupia 500,000 milioni. Nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewa.
Sasa mbona lakini humuongelei positive sana, yaani umekuwa ukimuua
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
special kwenye mafanikio yake ya muziki.
Yapi ambayo nimeongelea negative?
Hata hizo issue za tuzo upo.
Hizi tuzo ni ndogo. Bana nitakupiga.
Dogo.
Hizi tuzo ni ndogo.
Diamond alikuwepo.
Hizi tuzo ni ndogo.
Lukuga alikuwepo.
Sio kama unanielewa.
Kwenye kipengele Lukuga alikuwepo.
Nisikie nikwambie huko. Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu, mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu.
Anzisha, anzisha tushangilia.
Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni sawa sawa tu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano sio niko Swahili Restaurant wananipeleka China. Taanzisha tuzo nikiwa China.
Sawa.
Wasanii watakuja kupokelea China.
Hadi sasa usiende kumpokea airport na anakutoaga fedha.
Nani?
Ya Harmonize.
Siwezi kupokea utoto huo wewe. Huo ni utoto. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza anaweza asipate watu wa kumpokea. Mtaenda waandishi wa habari mtajaa, labda apeleke makosta kwenye hizi vyuo. Kama kuna makosta huwa yanapelekwa kwenye vyuo ili wajae airport ionekane kama ushaona mashabiki wanalipwa.
Lakini Mwijaku atakuwepo.
Nani? Asa umejaa kwenye mimi ni international, unaongelea mtu ambaye
International kwenye nini?
yule.